Baada ya draw ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika, Ode Kumwembe, mchambuzi wa soka la Tanzania, anasema Zanzibar fresh, lakini nimenuna tu namna mnavyopiga ramli kuhusu makundi. Mpira wa Afrika ni kama mawimbi, haueleweki. Hapo hakuna aliye katika kundi gumu wala jepesi. Itategemea jinsi timu zitakavyokuja kivingine na sio majina yao au nchi walizotoka. Mfano, wale Wydad wa msimu uliopita sio lazima waongoze kundi la mnyama. Tunapiga ramli kwa timu ambazo hatujui zitakuja vipi, zimesajili, zimejiandaa vipi. Tunapiga ramli kwa kutazama majina ya nchi zao walizotoka. Basi so sad, kwa maana timu zote zimepangwa kwenye makundi, lakini zitategemea ni namna gani zimejiandaa kwa ajili ya mashindano hayo ya kimataifa. Hakuna kundi jepesi, hakuna kundi gumu, ila tu ni ramli za Watanzania wakiamini kwamba timu zinazotoka kanda ya Uarabuni zinakuwa ni bora zaidi ya timu ambazo zinatoka East Africa na kati, kitu ambacho Edo Kumwembe, mchambuzi wa soka la Tanzania, anasema amenuna kwa sababu hiyo, kwamba watu wanapiga ramli kwamba Wydad sio lazima aongoze kwenye kundi la mnyama kama Wydad iliyopita basi tu ilimtoa Simba kwa bahati ilikuwa ya kwao, lakini pia haamini kama Al Ahly anaweza akaongoza kwenye kundi la Young Africa, lakini pia vile vile kwenye kundi la Mamelodi Sundowns, TP Mazembe, kundi ambalo wengi hawalisemei, lakini kwa hapa kwetu Tanzania wanadili na kundi la Young Africa ambao wamepangwa na Al Ahly na CR Belouizdad kutoka Algeria, yeye akiamini kwamba hakuna kundi gumu wala hakuna kundi jepesi, ila itategemea ni namna gani timu hizo zitakuja katika michuano hiyo ya kimataifa. Je, unaunga mkono kauli ama uchambuzi huu wa Edo Kumwembe, mchambuzi wa soka la Tanzania, ama ni big no?